E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mimi nipo katika kuangalia watu ambao wamesupport album ya Zuchu, watu ambao wamesupport album ya Zuchu na niko hapa kwa DIAMOND Platnumz. Niko hapa kwa DIAMOND Platnumz. Kidogo imenishangaza pia kuona kwamba DIAMOND Platnumz pia na yeye hajaposti mpaka sasa hivi tangu albamu itoke, yaani hajaonesha support isipokuwa aliposti kwenye Insta story kwamba Zuchu yuko live na album tayari imetoka. Zuchu yuko live TikTok na album imeweza kutoka rasmi, lakini kipita kwenye page yake hapa hakuna alicho posti hapa, unaona bwana na post yake ya mwisho ukiachilia na hiyo ya kwenye Insta story, post yake ya mwisho hapa ni wimbo wake wa Holiday ambapo kamposti DJ LB akiwa kwenye gari yake akiwa na furahia holiday, Ijumaa imefika. Alafu tu hapa akaja akasema kwamba it's a holiday baby, let's celebrate, we only live once, make sure you enjoying to the fullest. Simba. Huyo ni DJ LB. Kwa hiyo jamaa yeye ana posti vitu vya wimbo wake lakini aposti kabisa kuhusiana na Zuchu. Hii ni anataka akue, ni anataka ajitengeneze mwenyewe, sio kila siku kutegemea support ya boss. Kitu kama hicho. Concept kubwa ya maboss kutoa support wasanii wao wanasemaga ni wanataka wakue. Yaani sio kila siku kwamba atakuwa anasapotiwa na boss. Boss pia ana vitu vyake vya kufanya na mziki wake pia ambao anatakiwa ufikishe mbali, kama ambavyo DIAMOND Platnumz anafanya kwamba msanii wake Zuchu ametoa album lakini hajamsupport, hajampost, lakini akaposti wimbo wake wa Holiday. It means kwamba lazima kitu chake kwanza kipe kipaumbele, then ndo waje watu wengine. Ni kitu ambacho unatakiwa pia ukifanya katika maisha yako kwamba vitu vyako kwanza jaribu kuviweka kipaumbele, ndipo uwape nafasi nyingi, yani kwenye second chance ndo uwaweke watu wengine, lakini ile first chance lazima ujiweke wewe kwanza. Nafasi ambayo inapatikana lazima ujiweke wewe kwanza. Nafasi itakayopatikana ndo waweke na watu wengine, lakini iliyopo lazima uitumie wewe. Kwa hivyo DIAMOND Platnumz nadhani ndo anafanya hicho kitu. Ni kama vile ambavyo Harmonize pia hamsupport Ibra. Anamsupport mara moja moja sana, lakini mara nyingi unakuta kwanza hata kusupport ana support late. Yaani ana support labda wimbo ameshatoa project labda na siku 3-4 ndo anakuja naye kupost. Ni kama pia Alikiba. Alikiba pia na yeye si mtu wa kusupport wasanii wake. Msanii anaweza katoa kitu lakini Alikiba kanyamaza kabisa, anakuja kupost hata baada ya wiki. Kwa hiyo hata DIAMOND Platnumz pia nadhani na yeye pia anataka hivyo. Kwamba bwana, sio siku zote nitakusupport mimi, siku zingine utapambana mwenyewe. Unaona bwana, na ni kitu kizuri by the way. So nitakupitisha hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu kwa Zuchu. Tukiachana na DIAMOND Platnumz turudi kwa Zuchu. Ana support albamu yake, anazidi kuipeleka mbele albamu yake, kuipromote na vitu kama hivyo. Huyu hapa akaja akasema I don't care, kaisikilizeni jamani, ni hatari. Kwa sababu kwamba dada umesuka tayari. Yakasema pia kwamba yellow looks good on you. Yakasema pia kwamba patachimbika. Kwa sababu kwamba Zuchu chu chu chu. Kwa sababu kwamba umejichanganya sana, kwamba ungejichanganya umpe Mbosso hii vesi akuzalilishe. Huyu akaja akasema kwamba sikieni mbiti huo. Huyu akaja akasema pia kwamba my queen Zuchu au umeshindikana baby. Anasema kwamba oh, the best album of the year. Yakasema pia kwamba mimi ngoma yangu pendwa ni Mwizi. Yakasema kwamba hongera sana, you did it great work. Yakasema pia kwamba love from Kenya, umetisha sana, Queen of Bongo Flava walai, one of the best album in East Africa ever heard. Yakasema pia kwamba big up our queen. Anasema this one is amazing, Zuchu album ya mwaka. Kwa sababu kwamba zote kali ila Lalabi anasema wow. Kwa sababu kwamba your queen, you are the queen of this earth. Yakasema pia kwamba Queen Zuchu One of my favorite song in your album. Yakasema pia kwamba kuna ile track namba 8 Zuchu featuring Lava Lava ni hoti. Yakasema pia kwamba my favorite track. Nimependa sana Hereni Zuchu, Queen of Bongo Flava. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba the album is hot. Kwa sasa kwamba Diamond Platnumz bado anavuta ndumu. Anasema Zuchu umeua sana isee. Yakasema pia kwamba umetoa wimbo wakati sahihi kabisa. Yakaja akasema pia kwamba anasema umezingua sana hiyo njano. Sisi tunapenda nyekundu mashabiki zako. Sasa kwamba njoo huku kiredio, anasema kwamba umesikia lakini kiredio akaja akasema pia kwamba kwa hiyo niwachezee wakimaliza kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba da, anasema sijui ngoma yangu bora ni ipi aisee. Huyu dada akamatwe kwa kesi ya mauaji. Yakasema pia kwamba tusojua ngoma yetu bora ni ipi tujuane hapa. Maana mimi leo na randaranda tu. Anasema kwamba anasema kwamba najishtukizia tu. Anasema kwamba T ni nini T nini? Anasema kwamba kuna alolo alolo. Anasema I love you till I die. I love you till I die. Anasema huku kuna lalabi. Yakasema pia kwamba kwa hiyo wewe Zuchu huchezewi, unajiona. Huyu akaja akasema pia kwamba mazala na kwamba mazala na wewe uko foreni bado basi na wewe ushazwe kwamba basi na wewe ushazoea au bado kwenda tu. Ana maana gani huyo? Yakasema pia kwamba my love, anasema kwamba umesikiliza lakini yakasema pia kwamba Zuchu wewe, anasema kwamba wanachokuzidi ni jinsia tu, maana umewabuluza sana hii PM album. Yakasema kwamba umeona yani huyu dada ameshindikana na kaka zake. Kwamba yani huyu dada anashindana na kaka zake huyo.